Madhabahu iliyowashikilia ni madhabahu ya umaskini.
Oh yes. Ndio.
Maana yake ndani ya familia maskini hapawezi kutoka shujaa, hapawezi kutoka mtu mwenye uwezo, maana hakuna atakaye kusikiliza.
Yes. Kweli. Oh yes. Very true.
Hauna sababu ya kusikilizwa.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna watu leo wanasikilizwa kwa sababu ya familia walizotokea. Unasikia tu hii ni familia ya mheshimiwa fulani. Yaani ukijifika mahali ukijitambulisha tu, mimi ni ukoo wa Nyerere. Watu wanasema ala, yule rais wa kwanza. Kwa jina hilo unaweza ukafanikiwa kwa haraka. Naongea na watu.
Oh yes.
Lakini kuna watu mmezaliwa kwenye makabila hayajawahi kutoa hata mbunge, my God.
Kabisa.
Mmezaliwa kwenye ukoo ambao haujawahi kushika hata diwani,
Kabisa.
hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye ukoo. Hakuna aliyewahi kuwa mwenyekiti.
Ndio.
Unafikiri kutoka kwenye hiyo familia ni rahisi?
Hapana.
Ni ngumu.
Kweli.
Manake hiyo familia kuna madhabahu imewashikilia.
Oh yes.
Asiinuke mtu yoyote kuwa kiongozi.
Oh yes.
Asiinuke mtu yoyote kuwa na jina.
Oh yes.
Asiinuke mtu yoyote kuwa na elimu kubwa.
Oh yes.
Asiinuke mtu yoyote kusimama mahali na kusikilizwa na watu.
Come on.
Na watu leo mna mawazo mazuri, lakini hakuna anayekupa sikio la kukusikiliza.
Kabisa.
Ukitaka kuongea unasema huyu naye anataka kuongea kitu gani? Kaa.
Ndio.
Madhabahu zimewashikilia.
Yes.
Madhabahu zimewang'ang'ania. Unafanya kazi nzuri kuliko wengine kazini kwako, lakini hauonekani, wanaonekana watoro na wachelewaji.
Ndio.
Yaani kuna watu wana kazi za ovyo. Mimi niliwahi kuchukia siku moja wakati nafanya kazi za ujenzi.
Yes.
Yaani unaangalia lifundi lichafu linafanya kazi chafu. Unakuta kwenye zege kasokomeza na manyasi, lakini huyo fundi hakosi kazi.
Ndio.
Wewe unayefanya kazi nzuri, kila mtu akipita lazima asimame kwanza, aanze kusema huyu fundi ni fundi kweli kweli.
Yes. Yes.
Lakini ukimaliza hiyo kazi kupata nyingine
Ehe. Sema.
ni shughuli,
Tuko wengi baba, tufundishe.
ni shughuli nzito. Kila mtu atakusifia, lakini kazi wanawapa wengine.
Oh yes.
Madhabahu ya kwenu inakukatalia wewe kufanikiwa.
Yes. Yes. Oh yes.
Leo nitasema nayo, leo nitaongea nayo, leo nitasema nayo.
Sema nayo. Oh yes. Amen.
Itabomoka inataka haitaki, itakuachia inataka haitaki.
Amina. I receive.
Sema amina tena, come on.
Amen. Power.
Unajua kuna wengine tumelelewa maeneo ambayo hata tukiongea neno madhabahu ya kwenu, yani unakuwa uelewi ndio nini.
Yes.
Yani uelewi huyu mchungaji anazungumzia kitu gani. Sasa nataka nikufundishe kwanza uielewe.
Amen. Yes, sir.
Ninapozungumzia madhabahu nazungumzia kitu gani?
Yes, Daddy. Amen.
Hello?
Hello.
Kwa mwandishi mzuri anayeandika aandike kuharibu madhabahu ya adui juu ya maisha yako. Maana madhabahu yoyote ukiona kuna jambo unataka kulifanya halafu kila ukijaribu kulifanya halifanikiwi, maana yake kuna madhabahu ya adui inayokuvuta nyuma ili usifanikiwe.
Oh, yes. Yes. Ndio. Oh, yes.
Hello?
Hello.
Unanielewa vizuri?
Oh, yes.
Mungu akusaidie sana.
Amina.
Kwa kuharibu madhabahu ya adui juu ya maisha yako. Kimsingi kufanikiwa au kuharibikiwa, lazima ufahamu kuwa ipo madhabahu inayowezesha maisha ya mwanadamu na kutoa mwongozo wa neno la msingi.
Oh, yes. Oh, yes.
Linaanza na kusema Mungu Ametuweka ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuteketeza. Naongea na watu.
Oh yes.
Kimsingi kufanikiwa au kuharibikiwa, lazima ufahamu kuwa ipo madhabahu inayowezesha maisha ya mwanadamu na kutoa muongozo wa neno la msingi.
Yes, sir. Oh yes. Amina.
Maana yake kuna madhabahu inayotamka. Kazi ya madhabahu ni kutamka.
Oh yes.
Kazi ya madhabahu ni kuongea.
Oh yes.
Either positive au negative.
Ndio. Amina.
Hata hii madhabahu unavyoiona iko hapa kwa ajili ya kuongea.
Oh yes.
Kwa ajili ya kutamka.
Ndio.
Na matamko ya hapa yanaleta baraka, lakini kuna madhabahu iko kinyume na wewe.
Ndio. Oh yes.
Kazi yake ni kutamka maneno ya laana, maneno yaliyo kinyume na mafanikio yako.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Come on.
Hello?
Hello.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Unanielewa mwana mama?
Amen.
Unanielewa mwana baba?
Yes, daddy.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Oh yes.
Andika maneno haya ya msingi sana kwenye somo la mwezi huu la kuharibu madhabahu ya adui juu ya maisha yako. Neno la msingi linatoka kwa kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10. Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10. Halafu Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Wanayeandika mwandike, tutasoma machache tu, mengine utasoma we mwenyewe ili kuelewa namna ya kuvunja na kubomoa madhabahu.
Amen.
Yeremia 1:10, Hosea 4:6, Zaburi 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 50, na Waamuzi sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 40 ambao tulianza nao siku ya Ijumaa. Waamuzi sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 40. Hayo ni maneno ya msingi wa somo hili. Kwa tutapita katika maeneo mbalimbali.
Oh yes.
Lakini msingi wa somo hili unatoka katika maandiko haya.
Yes. Amen.
Msomaji, nisomee Yeremia 10, Yeremia 1 kuanzia mstari wa 10.
Yeremia 1 kuanzia mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, 2 kubomoa, 3 kuharibu, 4 kuangamiza, Kabla hujajenga na kupanda, kuna vitu vimezungumzwa hapa.
ili kung'oa, na kubomoa, na kuharibu, na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ndio nataka unielewe.
Amen.
Na ndio maana nikakwambia haya ni maneno ya msingi.
Oh yes.
Nyumba ni msingi.
Yes.
Madhabahu yoyote ina msingi.
Amen.
Hello.
Hello.
Hata maisha yako unatakiwa uyajengee madhabahu. Rudia pale.
Biblia inasema, angalia,
Angalia,
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Mungu amekuweka wewe juu ya mataifa na juu ya falme, Kazi yako namba 1 kung'oa nini?
ili kung'oa.
Madhabahu.
Oh yes.
Na kubomoa.
Ubomoe nini? Madhabahu zilizojengwa zinazoenda kinyume na maisha yako.
Oh yes.
Na kuharibu.
Tatu, uharibu kazi za shetani azifanyazo kwenye hizo madhabahu zinazoenda kinyume na maisha yako.
Yes. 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 Amen.
Na kuangamiza.
Pili, uangamize. Sasa hapa ndipo pazuri. Haijalishi hiyo madhabahu amejenga nani.
Oh yes.
Ninapoibomoa yule atakayeinuka kinyume, ili uendelee kuharibu.
Oh yes. Yes sir.
Asikuzuie, lazima aangamie kwanza, lazima afe kwanza.
Oh yes. Oh yes.
Na ndio maana adui yako sitaki kumwacha hai, kwa sababu ukimwacha hai atatengeneza vita nyingine, atainuka atengeneze vita nyingine, atainuka atengeneze vita nyingine.
Amen. Oh yes. Amina. Oh yes. Kweli.
Kwa hiyo kuangamiza ni halali.
Oh yes. Power.
Kama unaona mimi naombea adui yako afe, sijaokoka, nenda kwa waliookoka.
Mm.
Kama utaona na kukwaza kusema adui aliyejenga madhabahu ya kwenda kinyume na wewe ni makosa kuuawa,
Oh yes. Mm. Oh yes. Oh yes.
katafute na walokole wengine.
Kabisa.
Lakini hili hapa hatutamwacha mchawi kuishi, hatutamwacha mrudisha nyuma maendeleo akaishi, hatutamwacha anayetuma magonjwa kwako akaishi.
Mm. Oh yes. Oh yes. Kabisa.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Tazama, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa, ili kufanya nini?
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu. Ukishaangamiza vyote vikaisha, tunafuata nini?
ili kujenga na kupanda.
Tunajenga, alafu tunaanza kupanda maneno mema.
Oh yes. Yes.
Mulisema sitabarikiwa, leo napanda kubarikiwa, leo napanda kupona, leo napanda kufunguliwa, leo napanda kuinuka.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Naanza kujitamkia mema, naanza kujitamkia baraka, naanza kujitamkia ushindi, naanza kujitamkia majibu.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Come on.
Sema amina tena.
Amina.
Amina.
Kumbe kuna watu walikupandia maneno mabaya kwamba huyu fulani, wakabeba jina lako wakalipeleka mahali, wakasema hii madhabahu ikaseme juu ya mtu huyu, asije akafanikiwa, asije akaolewa, asije akaoa, asije akazaa watoto.
Mm. Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Na ndio maana unabeba mimba zinatoka.
Oh yes.
Kuna madhabahu inayoshughulika na uzao wako.
Ehe. Oh yes.
Unapata kazi kesho, kesho kutwa umefukuzwa.
Come on.
Kuna madhabahu inayoshughulika na maisha yako.
Ndio. Oh yes.
Unapata mchumba leo, kesho amekuacha.
Ehe.
Kuna madhabahu inayoshughulika na maisha yako.
Ndio.
Leo tuko hapa kubomoa kila madhabahu
Ibomoke. Oh yes. Yes.
Break it.
inayoshughulika na maisha yako. Leo tuko hapa kuvunja kila madhabahu inayoshughulika na maisha yako.
Yes, sir. Break it.
Oh yes.
Yes, sir.
Sema amina kama unaelewa.
Amina. Powerful.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Mungu akusaidie unielewe sana. Tena unielewe kwa haraka.
Amen.
Jambo namba 1, andika madhabahu ni nini?
Mm.
Andika kwa herufi kubwa kabisa. Chap chap. Jambo namba 1, madhabahu ni nini? Alafu jambo namba 2, andika kazi ya madhabahu. Kazi ya madhabahu. Jambo la 3, andika aina za madhabahu. Aina za madhabahu. Jambo la 4, andika uharibifu wa madhabahu. Na ndio maana kuomba siku zote nitakapokuwa nafundisha uwepo, kwa sababu vipengele vyote hivi siwezi kuvifundisha kwa siku moja. Nitakuwa overdose. Unaweza ukafa. Sema amen. Nanielewa vizuri? Tuko jambo la ngapi?
Namba 4.
Linasemaje?
Uharibifu wa madhabahu.
Uharibifu wa madhabahu. Jambo la 5, madhabahu huwa inaongea au inaagiza. Inaongea au inafanya nini? Inaagiza. Madhabahu ina nguvu ya kuagiza. Nataka 1, 2, 3. Na ukienda kinyume na hiyo madhabahu umeisha.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Baada ya kutoa baraka itatoa laana. Sema amen. Madhabahu inaongea au inafanya nini?
Inaagiza.
Inaagiza. Jambo namba 6. Jambo namba 6. Mifano ya watu walio Wahi kujenga madhabahu. Namba 6, mifano ya watu waliowahi kujenga madhabahu. Mojawapo ndio kama ile tumesoma Jumatano, Ijumaa. Mzee Yoash alijenga madhabahu ya bahari, ikawafanya wana wa Israeli waingie utumwani, na madhabahu ya bahari ikashindwa kuwatoa, ikaendelea kuwashikilia kwenye utumwa, na wao wanaabudu na inaendelea kuwashikilia.
Yes.
Mpaka pale Mungu aliposema na Gideon kumwambia nenda ukaivunje madhabahu aliyoisimamisha mzee Yoash.
Yes. Ndio. Oh, yes.
Ndipo Bwana akawajilia.
Yes.
Na Bwana akamwambia Gideon, kwa hiyo madhabahu uliyoijenga, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Ndio. Oh, yes. Oh, yes.
Hello.
Hello.
Namba 7. Mamlaka tuliyopewa na Mungu. Mamlaka tuliyopewa na Mungu. Namba 8, baada ya kuiharibu madhabahu. Baada ya kuiharibu madhabahu. Baada ya kuharibu madhabahu. Kuna watu wanaharibu madhabahu na hawajengi madhabahu. Kama unajua kuharibu, jua na kujenga. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10 anatoa mwongozo wa kuharibu hiyo madhabahu, lakini anasema kupanda, kujenga na kupanda. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Kujenga, yani usisahau hilo eneo. Baada ya kuharibu, kujenga. Hello?
Hello.
Tuko pamoja, tumeandika hapo wote.
Oh yes.
Namba 9, hitimisho. Tuko pamoja? Tuko pamoja wote?
Oh yes.
Kama tuko pamoja, inua mkono wako hivi nione. Msio na madaftari, msiojua kuandika, Mungu awasaidie, mtunze kumbukumbu kwenye akili zenu. Lakini muhimu sana. Unajua kuna watu mnaweza mkawa mnakuja kanisani kwa ajili ya kupona. Kupona ni kitengo, lakini kutunza muujiza ni eneo la maisha yako.
Amen.
Haya ninayokufundisha ni mambo ya msingi yatakayokusaidia kutunza muujiza.
Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Uponyaji ni kitengo kidogo sana.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Naongea na watu eh?
Yes sir.
Kwa usije kanisani kwa ajili ya yani kakitengo fulani kadogo. Utachelewa. Kwa sababu unaweza ukapata muujiza leo. Usipokuwa na madhabahu ya kutunza huo muujiza, ukirudi nyumbani maisha ni yale yale.
Kweli.
Kuna watu hujawahi kuona anakuja hapa ni mzima. Anapona kabisa. Lakini akifika nyumbani, ugonjwa unamrudia.
Yes. Kweli.
Maana yake kuna kitu kinatakiwa kifanyike ili kiweze kutunza ule muujiza aliyopokea.
Oh, yes. Amen. Kama unaweza kumpigia Mungu makofi aweke.
Amina.
Namba 1 inasema madhabahu ni nini? Madhabahu ni eneo lililotengwa kwa kazi maalum, lakini pia si lazima liwe eneo, hata kitu kinaweza kuwa kama madhabahu. Ni eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya jambo hilo, kwa ajili ya tukio fulani. Hiyo inaitwa madhabahu. Lakini pia inaweza ikawa sio eneo, hata kitu kinaweza kuwa madhabahu. Kwa mfano, kuna watu wanaabudu kwenye miti mikubwa.
Oh, yes.
Unakuta kuna limti likubwa, labda limbuyu la mamiaka liko pale. Kuna watu wameifanya lile mti kuwa madhabahu yao.
Oh yes.
Wanafanya ibada zao pale. Wale wa kijijini ndio mnaelewa. Wazee wanafanya tambiko zao pale.
Yes.
Hello?
Hello.
Na huo mti unaheshimika na unaogopeka. Na watu wanautengenezea utisho mkubwa.
Oh, yes.
Kuna wakati hata wazazi wanawaambia watoto msije mkasogea kwenye ule mti.
Ndio.
Kuna vitu vya ajabu viko pale.
Oh yes.
Neno vitu vya ajabu maana yake kuna mamiungu yako pale.
Yes. Ndio.
Kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, yeye alikuwa anafanya kazi za barabara. Akaniambia, baba, tumekutana na kisanga kimoja. Tumefika mahali tumepasua eneo tutengeneze barabara.
Mm.
Lakini cha ajabu, huu mti kila tukiungoa, tukiondoka tukirudi, tunaukuta uko pale pale.
Yes. Mhm. Ehe.
Mti wa maajabu. Nikasema hamjui, sio mti wa maajabu.
Ndio.
Hakunaga mti wa maajabu.
Wa maajabu.
Hapo ni madhabahu.
Oh yes.
Na ili kuiondoa hiyo madhabahu, lazima muwe na mtu mwenye nguvu ya madhabahu yenye nguvu.
Yes. Mm. Oh yes.
Ndio mnaweza kuondoa huo mti.
Ehe.
Kinyume na hapo, mnaweza mkafa wote.
Ndio. Kweli.
Maana hiyo madhabahu inaongea.
Oh yes.
Hiyo madhabahu inaagiza.
Oh yes. Teach side daddy.
Hello.
Hello.
Kwa madhabahu linaweza kuwa eneo.
Mm.
Kama vile hapa tumepatenga maalum kwa ajili ya madhabahu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Na watu wote mkija hapa mnapaheshimu kwa kuwa pametengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kusema na watu wa Mungu.
Ndio. Kweli. Oh yes. Amen. Oh yes.
Kwa tunapozungumzia madhabahu za ukoo, ni vile vitu ambavyo vilitengwa maalum kwa ajili ya ukoo wenu, kwa ajili ya familia yenu.
Mm. Mm. Oh yes. Oh yes.
Inawezekana wewe haukuwepo, lakini babu na mabibi zako walikuwepo na walifanya hivyo vitu.
Kweli. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Kwa anasema hata kitu kinaweza kuwa madhabahu. Kwa mfano mti maarufu wa aina fulani, au jiwe, au mto, au bwawa na vingine vingi.
Mm.
Hata njia panda inaweza ikawa ni madhabahu.
Yes.
Kituo cha watu fulani wanakutania hapo.
Ndio.
Hello?
Hello.
Na ndio maana kuna watu wenye imani nyingine wakifika njia panda wanasema msisimame hapo, kaeni pembeni kidogo.
Yes.
Nini? Wameshafundishwa kwamba njia panda si mahali pa kusimama na kupiga story, maana ni mahali pa madhabahu za watu fulani.
Ndio. Ehe. Ndio. Oh yes. Come on.
Wangapi wanaelewa sasa madhabahu ni nini?
Hallelujah.
Kwa tunapozungumzia madhabahu, tunazungumzia vitu ambavyo mahali pametengwa, au mamiti makubwa au mamito makubwa.
Mm. Yes.
Kuna mito mingine ina sheria na ambayo ikifika usiku hutakiwi kupita kwenye hiyo mito.
Ehe.
Hutakiwi kuoga kwenye hiyo mito.
Ndio.
Kuna njia nyingine unaambiwa kuna njia fulani mkipita usiku, kuna vitu vya ajabu mnakutana nazo.
Yes.
Maana yake ni madhabahu za shetani ziko hapo.
Yeah. Ndio.
Watu wanafanya ibada zao.
Oh yes.
Kuna njia moja ilikuwaga kule kwetu. Tulishaambiwaga na baba zetu zamani kwamba ikifika saa 12 ndio mwisho wa kupita hiyo njia.
Mm. Mm-hmm.
Ukijichanganya ukapita zaidi ya hapo, ni kipande kidogo cha huo msitu, lakini unaweza ukatembea hata masaa 6 na usifike mnakoenda.
Yes. Ehe. Ooh.
Yaani ukawa unatembea, unaona kumbe uko hapo hapo.
Mm.
Uko hapo hapo. Mara unaona watu wako mbele yako. Ghafla wamekupitaje haujui. Ukigeuka nyuma unaona washakupita, wako nyuma.
Mm-hmm.
Mara unakutana na watu warefu, haujui juu wameishia wapi.
Mm-hmm.
Unaona amenyoka. Kwa ni madhabahu ambazo zilikuwepo.
Yes.
Hello.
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 Unanielewa mwanangu?
Yes, Daddy.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Kazi ya madhabahu ni kupokea malalamiko na kujibu malalamiko ya watu au maisha ya watu wanayoitumikia ile madhabahu. Kazi ya madhabahu ni kupokea malalamiko au maombi au mahitaji ya watu. Hello? Unanielewa vizuri? Kazi ya madhabahu ni kupokea malalamiko.
na kujibu malalamiko. Inapokea na inafanya nini?
Inajibu.
Inapokea na inafanya nini?
Inajibu.
Umekuja hapa, umekuja na malalamiko.
Yes. Yes.
Umekuja na mahitaji.
Ndio.
Unayaleta wapi? Hello.
Hello.
Maana yake umeona huwezi ukasimama pale barabarani.
Oh yes.
Halafu ukasema Mungu naomba unisikie nimekuja. Watu hawatakuelewa. Wanaweza wakasema huyu amechanganyikiwa.
Oh yes.
Maana hapa si sehemu sahihi ya kupeleka mahitaji.
Kweli.
Ila mtu akikukuta huko hapa, unamwambia Baba nimekuja mbele zako.
Yes sir. Yes sir.
Kila mtu anasema anaomba.
Oh yes.
Anapeleka mahitaji yake. Kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kazi ya madhabahu ni kupokea kinacholetwa na wanaoleta.
Oh yes.
Na kutoa majibu ya kile kilicholetwa kwa aliyeleta.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Na ndio maana tunasema ukikaa kwenye madhabahu ya Mungu, amini kupokea.
Yes.
Kwa nini tunasema amini kupokea? Kwa sababu kuna kitu umeleta.
Ndio.
Na unataka mabadilishano. Kwamba Mungu, ugonjwa huu nimeuleta, si sehemu yangu.
Ndio.
Sehemu yangu ni uzima.
Oh yes.
Japokuwa afya yangu ilipotelea kule, lakini najua kwako iko afya iliyo njema.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nimekuja kuchukua afya yangu.
Ehe.
Ugonjwa huu nitauacha hapa.
Ndio.
Nitachukua uzima wangu nitaondoka nao.
Amina. Makofi kwa Yesu wetu.
Kwa hiyo kila teso
Yes.
utakalokuwa unakuja nalo hapa, maana yake umekuja kushtaki kwa Mungu au kudai haki yako kwa Mungu.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Haijalishi mateso hayo uliyapata ukiwa wapi.
Yes sir. Ndio. Oh yes. Glory to Jesus.
Na ndio maana unaweza kuona madhabahu iliyokushikilia ilikuroga ukiwa mkoani kwenu.
Yes sir. Kweli.
Lakini ukija kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu iko tayari kupokea malalamiko, na iko tayari kukuponya, utaleta lalamiko lako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Hata kama limetoka Mwanza, hata kama limetoka Mbeya, hata kama limetoka Kigoma, kwa kuwa umelileta kwa Bwana, yeye Bwana atakupa majibu unayotaka.
Oh yes. Come on. Oh yes. Yes sir. Amen. Glory to King of Glory.
Saidieni huyu.
Jesus.
Watumishi, macho yenu sijui yanaangaliaga wapi. Nimesema ninapofundisha somo hili, kuna madhabahu zitakuachia zenyewe.
Oh yes.
Maana kuna siri leo nazifungua hapa.
Yes.
Kuna password leo nazitoa hapa.
Amen.
Sema amina tena ya imani.
Amina. Preach sai.
Kuna password zinafunguka.
Amen.
Madhabahu ilikushikilia mbali.
Yes sir.
Lakini kwa kuwa umekuja kushtaki hapa.
Oh yes.
Madhabahu ya Mungu kazi yake ni kutamka.
Yes. Ndio.
Kutamka.
Oh yes.
Kuagiza.
Oh yes.
Kuagiza.
Oh yes.
Uponyaji.
Oh yes.
Baraka.
Oh yes.
Neema.
Amen.
Kibali.
Ndio.
Uzima.
Oh yes.
Ushindi.
Oh yes.
Mafanikio.
Ndio.
Muujiza.
Oh yes.
Uje kwenye maisha yako.
Amen. Go deeper.
Hello.
Hello.
Kwa kuna madhabahu za giza
Oh yes.
zilizokutamkia maneno mabaya wewe.
Ndio.
Mahali popote pale ulikuwa.
Yes sir.
Lakini kazi ya madhabahu ya Mungu leo na yenyewe ni kuagiza chochote kilichofanyika kwako kiondoke ili Mungu ashughulike na maisha yako.
Oh yes. Ehe. Hallelujah. Thank you Jesus.
Hello.
Hello.
Na duniani kuna aina mbili tu za madhabahu.
Amina.
Aina ngapi?
Mbili.
Mbili tu za madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya giza.
Oh yes.
Hello.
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 Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya giza. Katika ufalme wa Mungu, kuna madhabahu kuu, ndio kama hizi zinazokusanya watu mahali pamoja.
Yes. Oh yes.
Sawasawa na andiko linalosema msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Oh yes.
Lakini kuna madhabahu ndogo ndogo za Mungu, hizo zinatembea na mtu yeye mwenyewe.
Amina.
Anatembea nayo.
Amina.
Anaondoka nayo. Na hiyo madhabahu ndiyo ile iliyotenda muujiza jana nikiwa barabarani.
Oh yes.
Na ndiyo hiyo itatenda muujiza wewe ukienda kijijini kwenu.
Ay, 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 ay.
Na ndiyo hiyo itatenda muujiza ndani ya familia yako.
Oh yes.
Hata kama kuna watu hawamuelewi Mungu wako, lakini kwa kuwa utaibeba madhabahu ndani yako, ile ukiingia ndani ya nyumba yako, hata kama kuna miungu itapiga kelele hiyo.
Oh yes. Oh yes.
Maana madhabahu imeingia ndani yako.
Power, power, power. Go deeper.
Kwa hiyo kuna madhabahu kuu, alafu kuna madhabahu ndogo ndogo zinazotembea.
Amen.
Sema amen. Na ndio maana kuna magonjwa mengine naweza nikaja nyumbani kwako nikakuombea ukapona, lakini kuna magonjwa mengine nitakwambia huyu mtu lazima afike wapi. Unanielewa hapo tofauti yake? Unaelewa hiyo tofauti sasa? Maanake kuna vitu vinawezekana kufanyika kwenye madhabahu ndogo na kuna vitu haviwezekani kwenye madhabahu ndogo, vinahitaji ufike kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu.
Oh yes. Thank you Jesus.
Hello.
Hello.
Kuna watu wananielewa sasa?
Yes sir.
Na ndio maana unaona kuna watu anaweza akawa na kamadhabahu ka Mungu kake kadogo anatembea nako. Ndio hivyo tunavyoona vichuma urete.
Ndio.
Unakutana na mtu unampa mkono, unakutana na mtu anatoa 5,000, unamrudishia 9,000.
Yes. Ndio. Hello.
Yaani amekuja anatoa 1,000. Yeye anajua hii ni 1,000.
Ndio.
Lakini wewe ukipokea huoni 1,000.
Ehe.
Unaona 10,000.
Ndio.
Halafu ananunua kitu cha 1,000 ile aliyotoa.
Ehe.
Wewe unarudisha 9,000.
Jesus. Tufundishe Baba tuyajue hayo.
Hello.
Hello.
Kona wao wanatuvi madhabahu twao tudogo. Na akija akiangalia step ya kwako, akiona na wewe una madhabahu yako, hanunui, anapita naenda.
Yes. Oh yes. Ndio. Hallelujah.
Sema amen. Wakati mwingine anaweza akakupa mkono, alafu kamsalimia akaachia, akitoka pale anasema mtoto mdogo umezidi uchawi.
Ehe. Ehe.
Maana yake alichopima, alijua madhabahu yake inaweza ikafanya kazi kwenye maisha yako, lakini akakutana na wewe, una madhabahu ya Mungu wako.
Aha. Oh, yes. Ndio. Oh, yes. Hallelujah. Glory to Jesus. Prophesy.
Na mbaya zaidi kuliko yote, madhabahu yoyote ya shetani iliyo kuu haiwezi kumsaidia mwenye madhabahu ndogo.
Yes, Daddy. Oh yes. Kweli.
Lakini sisi madhabahu yetu ina uwezo wa kukusaidia pale madhabahu yako inapoishiwa nguvu.
Come on. Come on. Oh yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amen. Power.
Yaani umeiona hii madhabahu?
Yes sir.
Iko hapa.
Ndio.
Kuna wakati utakutana na vita kule uliko.
Ndio.
Utaomba akili yako itafika mwisho.
Oh yes.
Lakini utakapofikia hatua ya kusema ninamuita Mungu wa baba yangu Tetemeko, maana yake saa hiyo umevuka kwenye level ya viwango vyako, unaenda kwenye level ya madhabahu kuu.
Yes sir. Oh yes. Ndio. Come on.
Yes.
Nakwambia hata kwenye ndoto utamuona baba yako ametokea.
Ni kweli.
Yes.
Sema amina kubwa tena ya imani.
Amina.
Power.
Na nikupe siri hii.
Yes, Daddy.
Unaweza ukalala ukaota unapigana vita, halafu ghafla baba yako wa kiroho akatokea akakwambia, mwanangu usiogope.
Oh yes. Ehe. Oh yes.
Maana yake vita hiyo hutaki kupambana wewe, yeye mwenyewe amekuja kupambana kwa ajili yako.
Ndio. Oh yes.
Na wakati mwingine unaweza ukajua kabisa kwamba baba amelala nyumbani, mbona amekuja nyumbani kwangu leo?
Ndio. Ehe.
Nisikilize, si mimi niliyekuja, ila Mungu wangu ndiye aliyekuja kukutetea.
Come on. Hallelujah. Power, power, power.
Sasa baba, leo nimekuona umekuja nyumbani, nilikuwa napita kwenye mazingira magumu, lakini nimekuona umekuja nyumbani.
Yes.
Ni kweli, huwezi kumuona mtu mwingine, lazima umuone baba aliyembeba Mungu uliye naye.
Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Go deeper.
Maana angekuja mtu mwingine ungesema huyu ni mchawi, ametoka wapi?
Mm-hmm. Oh yes.
Halo, ngoja nikukumbushe kitu.
Hello. Yes sir.
Wakati Samueli anaitwa na Mungu, Samueli alikimbilia kwa Yese akamwambia, baba, naam, nimesikia umeniita.
Yes.
Yese akamwambia, hapana, sijakuita.
Ndio. Ehe.
Why Samueli aende kwa Yese?
Ndio.
Samueli anaijua sauti ya Mungu ya mzee Yese.
Oh yes. Ndio.
Kwa hiyo hata Mungu akitaka kuja kwako, atakuja kwa sauti ya baba yako Tetemeko.
Yes. Oh yes.
Maana kwa sauti hiyo ndio ulimjua Mungu wako.
Yes sir.
Kwa sauti hiyo ndio unamuelewa Mungu wako.
Ni kweli.
Na Mungu atakuelewa kwa sauti ya baba yako.
Yes.
Mungu atakuelewa kwa sauti ya madhabahu yako.
Come on.
Mungu atakuelewa kwa sauti hiyo.
Amina. Power.
Hello.
Hello.
Mimi Mungu kuna wakati alipokuwa akitaka kusema na mimi, anasema kwa sauti ya baba yangu wa kiroho.
Yes, Dad. Ndio. Amen.
Kuna mimi nilikuwa natoa shuhuda, naambia baba, jana nilikuwa napita kwenye hali fulani, nikakuona umetokea mbele yangu, ukasema mwanangu usiogope. Kuna mahali nilikuwa nashindwa kuvuka, ukanishika mkono, tukavuka pamoja. Kumbe ni Mungu ndiye alikuja.
Oh yes.
Inawezekana saa hiyo baba yangu wa kiroho alikuwa amelala.
Yes.
Inawezekana saa hiyo baba yangu wa kiroho alikuwa safarini, lakini Mungu alikuja kwa sura na picha na sauti ya baba yangu.
Aha. Oh yes. Power, power, power.
Maana leo wewe huwezi kujua sauti ya Mungu. Kuna mtu anaijua sauti ya Mungu hapa?
Hapana.
Ila sauti ya baba yako Tetemeko unaijua?
Naijua. Yes sir.
Kuna watu hapa hata nikiwapigia simu hawana namba zangu, lakini nikisema tu shalom anasema hey, shalom baba, shalom, shalom. Maana anajua hii sauti ni ya baba yangu.
Ndio. Eh Baba. Yes.
Hii sauti ni ya baba.
Ndio.
Hawezi kuwa mtu mwingine, ni baba.
Oh yes.
Kwa sauti hiyo hiyo Mungu wangu atakuja akutetee.
Aha. I receive.
Mungu wangu atakuja akusaidie.
I receive.
Mungu wangu atakuja akuinue.
I receive.
Mungu wangu atakuja akuponye. Mungu wangu atakuja aondoe hofu.
Napokea. Napokea.
Sema amina tena ya imani.
Amina. Power.
Ukiona uko unasali hapa, unaombewa na mimi, halafu anakuja mchungaji mwingine, elewa we hapa umefuata kitu, hujamfuata Mungu.
Yes sir. Yes. Ndio. Ehe. Hello.
Hello.
Narudia tena hii.
Come on.
Ukiona
Yes sir.
unapita kwenye changamoto, halafu ukamuona baba yako kwenye ulimwengu wa roho mwingine, sio huyu Tetemeko wa hapa,
Ndio. Ndio. Oh yes.
na we uko hapa, lakini unaota ndoto unamuota baba mwingine ndio anakuja kukutetea.
Ehe. Ehe. Ndio.
Elewa hapa umefuata kitu, hujamfuata Mungu.
Oh yes.
Waliomfuata Mungu wa hapa watamuona baba yao, wataisikia sauti ya baba yao,
Yes. Oh yes.
Yes sir.
watapata majibu kwa sauti ya baba yao.
Amina.
Sema amina kama unanielewa tena.
Amina.
Power.
Na ni kweli kabisa. Na ndio maana Samuel alipoitwa na Mungu, yeye hakuwahi kuisikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Sauti aliyokuwa anaisikia ni ya mzee Yese.
Eli.
Kwa alikimbilia kwa mzee Yese.
Eli.
Mpaka baadaye mzee Yese anapomwambia Samuel, sikiliza, ukiitwa tena sasa hivi sema naam Bwana, niko hapa mtumishi wako.
Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Alikuwa hamjui ila anamjua nani?
Bwana bado.
Mzee Eli. Sema amina tena.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Hata wewe leo Mungu akitaka kuja kwako, haji kama anavyokuja kwangu.
Oh yes.
Atakuja kwako kwa sura yangu.
Ndio.
Kuna watu wananielewa. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipotaka kuja kwetu, hakuja kwa sura ya uungu.
Yes sir. Oh yes. Oh yes.
Alikuja kwa sura ya kibinadamu.
Ndio.
Lakini alikuwa ni Mungu 100%.
Yes. Hallelujah. Go deeper.
Kwa wale wachanganya madhabahu, utashangaa leo kamuota mtumishi fulani wa kule wapi, kesho kutwa kamuota wa fulani anakuja, kesho mwisho wa siku utamuota mganga naye kaja.
Ehe. Imeenda.
Hapo makofi hamna kwa sababu mnajielewa vizuri. Kama una maji kunywa, shushia hilo neno. Alafu piga makofi nisikie sasa.
Glory to Jesus.
Mwezi mzima ushaota wachungaji 6. Wanasema yani kwa kweli Mungu ananipenda. Nimemuota baba yangu fulani. Nimemuota baba yangu fulani.
Ndio.
Nimemuota na baba yangu fulani.
Ehe.
Wewe huna baba.
Ehe.
Wewe huna baba.
Ndio.
Wewe huna baba.
Oh yes.
Hata kama amina ndogo, huna baba.
Oh yes.
Na huna madhabahu. Wewe una vibanda.
Ui.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Mungu atakapokujilia kwenye maisha yako, atakuja kwa sauti ya baba yako.
Yes sir. Oh yes.
Hello.
Hello.
Atakuja kwa sauti ya nani?
Ya baba yangu.
Ya baba yako. Maana baba yako ndiye aliyepewa maagizo.
Oh yes.
Ndiye aliyepewa jukumu la kukugawia, la kukutamkia neno.
Ndio. Oh yes. Come on.
Na wewe unatembea unasema baba yangu amenitamkia, ameniambia nisiogope. Kwa hiyo hata usiku vita inapotokea, ukiona baba yako ametokea, atakwambia mwanangu, usiogope, usiogope, usiogope.
Yes sir. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Oh yes.
Niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe.
Yes. Ndio.
Niko pamoja na wewe.
Hallelujah.
Sema amina tena.
Amen. Pretty side daddy.
Kwa kuwa Yesu ni Mungu 100%.
Ndio.
Na ndio maana hata alipokuwa kwenye maombi, Biblia inasema sauti ikatoka mbinguni ikathibitisha ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Ehe. Ndio. Oh yes. Yes, come on. Naye power.
Halafu ikatoa agizo ikasema, msikilizeni yeye.
Yeah, glory to our Jesus.
Kwa hiyo ikiwa Mungu amemthibitisha Yesu Kristo kwetu, manake hatutaisikia sauti nyingine zaidi ya Yesu Kristo.
Ndio. Ehe. Oh yes.
Hata maelekezo ninayoyapokea leo ninayapokea kutoka kwa Yesu Kristo.
Ndio. Kwa Yesu.
Na mimi nikiyapokea ninayaleta kwako, na wewe utayapokea kutoka kwa baba yako.
Amina. Ehe. Ehe. Kwa yes.
Baba yako ameyatoa kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu. Power.
Yesu Kristo amethibitishwa na Mungu mwenyewe.
Na Baba.
Sema amina kama unaelewa tena.
Power.
Amina. Pretty sai papa.
Hakuna njia ya mkato kwamba mimi nitaongea na Mungu mwenyewe, kwani lazima niwe na baba. Hakusikii na hata kusikia.
Ehe.
Hilo ulielewe na likae akilini.
Amina.
Hakuna njia ya mkato. Lazima uwe na baba.
Oh yes.
Asiye na baba huyo ni chokola.
Ndio. Prophesy.
Kila madhabahu ina mtu anayeisimamia.
Oh yes.
Kwa ajili ya watakao kuja kwenye hiyo madhabahu.
Oh yes.
Na ndio maana unaona silali usiku kucha, napokea maelekezo, fanya hili, fanya hili, ombea hiki, tembea na yule, fanya hiki, fanya hili, tembelea yule, sema na yule, gusa huyu, ombea pale, fanya hiki, funga leo, tangaza ufunuo huu, piga ufunuo huu, sema hili neno, hubiri hapa, fundisha hapa.
Yes. Ndio. Yes. Ehe.
Yote haya ni kwa ajili ya mahitaji yenu mlioyaleta kwenye madhabahu.
Ndio.
Mlioyaleta kwenye madhabahu.
Oh yes.
Kazi ya madhabahu ni kupokea malalamiko, ni kupokea mashtaka.
Yes. Ndio.
Lakini baada ya kupokea, yenyewe inachukua inaweka, inachukua baraka inaachia, inachukua magonjwa inaweka, inachukua uponyaji inaachia, inachukua madeni inaweka, inachukua fedha inalipa deni.
Aha. Ehe. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Sema amina kama unaelewa.
Amina.
Haya.
Kuna anayenielewa?
Yes, Dad.
Kuna anayenielewa hapa?
Ndio Bishop.
Kwa madhabahu ziko ngapi? Mbili kubwa. Lakini ndani yetu tunabeba madhabahu ndogo tunazotembea nazo. Hata ukifika mahali unasema, Baba, nimefika mahali hapa, ninapatiisha kuanzia sasa hivi eneo hili liko chini ya mamlaka yako.
Yes. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Yes.
Unatawala hilo eneo. Kwa nini? Kwa kuwa ndani yako kuna madhabahu ya Mungu unayotembea nayo.
Yes. Power, power, power. Kama kuna watu wana madhabahu kwa moyo wa BIM, hebu piga makofi.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Madhabahu ya shetani ni moja, ila maagano ya madhabahu hiyo ni tofauti.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Madhabahu ya shetani ni hii, ila maagano ya hiyo madhabahu ni tofauti. Kuna maagano mengi sana. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Amina.
Sasa hayo maagano ndiyo yanasababisha mtu kujenga kulingana na mazingira na utamaduni. Kulingana na mazingira na utamaduni.
Utamaduni.
Kwa hiyo madhabahu ni ile ile moja ya shetani. Lakini kwenye kila familia kuna tamaduni zake.
Oh yes. Oh yes.
Na hiyo tamaduni ina agano na madhabahu ya shetani.
Yes sir. Oh yes. Ndio. Tufundishe baba.
Naongea na watu hapa.
Ndio.
Wahaya wana tamaduni zao. Wagogo wana tamaduni zao. Wapare wana tamaduni zao.
Ndio.
Wazigua na Wandengereko wana tamaduni zao. Wazaramo na wengine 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 na Wahe na Wachaga na Wawapi wana tamaduni zao.
Sawa.
Lakini ndani ya hizo tamaduni zao kuna maagano tofauti tofauti ambayo yanaiwakilisha madhabahu ya shetani.
Tofauti. Ya shetani. Oh yes.
Hivi nani aliyewaambiaga Wachaga kila mwezi wa 12 lazima waende nyumbani kwao? Wachaga tupungiane mikono hivi. Tulioko humo. Wachaga simuinue mikono, mbona mnaficha ficha chini? Wengine wamegoma kabisa, wameshajikana na kabila. Nani aliyesema kwamba kila mwezi wa 12 mwe mnaenda nyumbani? Mnamjua? Aliyetamka hilo tamko kwa mara ya kwanza akatengeneza hiyo system. Mnamjua? Ila nyinyi mmeikuta hiyo desturi na mnaipenda.
Wanaume, ukioa mwanamke wa Kichaga usipomruhusu mwezi wa 12 kwenda nyumbani, ndoa yako unaiweka hatarini. Mimi nakwambia ukweli. Christmas na mwaka mpya. Asiire kibosho. Asile kilema.
Ehe. Rombo.
Rombo. Machame, sijui machame. Kishumundu tena, mimi sitaki ugomvi. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Leo inawezekana unaenda kwa sababu ya desturi, hauendi kufanya mila. Mnaenda tu kukutana na familia na nini na nini na nini na nini. Lakini muasisi wa hilo jambo kuna maana Alijenga hapo.
Ndio Kweli. Kweli, tufundishe Baba.
Kuna agano lilikuwepo.
Ndio.
Lazima kila mwaka watatawanyika, lakini tarehe fulani, mwezi fulani, damu zetu lazima zirudi hapo.
Ndio. Oh yes.
Haijalishi umefanya tambiko, haijalishi hujafanya, haijalishi umeokoka, haijalishi haujaokoka.
Ndio.
Kama unaatendi mwezi wa 12, elewa unatembea chini ya agano la madhabahu ya ukoo wako.
Yes sir. Ay. Tuponye Baba, tuponye.
Yaani hilo lazima ulielewe.
Ndio.
Yaani kama una attend na wewe mwezi wa 12 kila mwaka, nimeokoka nampenda Yesu, lakini mwezi wa 12 ninakataa madhabahu, majini, mashetani. Mwezi wa 12 hujachinja, sawa, hujala nyama ya kafara, sawa, lakini kitendo cha kurudisha miguu mwezi wa 12 umeitika madhabahu iliyokuita.
Ndio. Wachaga woye.
Oye.
Lakini pia kuna tamaduni nyingine kwenye koo zenu ninyi mnazijua.
Ndio Baba.
Mmeokoka na bado mnazifuata.
Kweli.
Sema kwani ni dhambi? Kwani nimefanya dhambi gani mimi? Aliyeanzisha ndio anajua siri ya kuanzisha hicho kitu.
Ndio Oh yes.
Baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo.
Ndio.
Nasi tumechukua maovu Yao.
Ndio yao. Tufundishe Baba, tupone.
Baba zetu wametenda Walijenga madhabahu zilizo kinyume na Mungu.
dhambi. Kweli.
Sisi tumekuwa, tumezaliwa, tumesoma, tuna elimu, hatujui tambiko, hatujui sijui kutembelea makaburi, hatujui kufanyaje. Tunaenda kama desturi tu kwa kuwa tumezoea mwezi wa 12 mjomba anatoka Mbeya anakuja, aliyekuwepo Arusha anakuja, aliyekuwepo Kagera anakuja, aliyekuwepo Ulaya anakuja.
Oh, yes. Yeah.
Kwa tunakutana pale, tunasherehekea, tunafurahi kwa pamoja. Kwa nini wasije Dar es Salaam?
Hapo sasa. Funua siri zilizofichika Baba.
Kwa nini nyumbani? Kwa nini nyumbani?
Tufunulie Baba.
Akili yako nataka ipone kwa haraka.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Sikwambii usiende kwenu, nenda. Ila unaenda kwa utaratibu wa tamaduni au unaenda kwa utaratibu wako.
Aha. Tunaoelewa tupige makofi kwa Yesu.
Amina.
Leo hii kuna watu mpaka dakika hii wameokoka, wanampenda Mungu, wanakuja ibadani, wanafunga na wanaomba, Lakini bado maombi hayatoshi.
Ndio. Ndio. Kweli. Oh, yes.
Wanaenda kulia kwenye makaburi ya baba zao na mama zao.
Oho.
Mpaka leo bado mpo humu.
Sema Baba.
Kigezo naenda kufagilia. Lakini ukifika pale huwezi ukafagilia, kuna maneno utayaongea.
Kweli.
Usinidanganye, kuna maneno utayaongea.
Kweli Baba.
Mama, kwa kweli umetangulia, lakini huku duniani nateseka. Nisaidie tu kuniombea huko uliko.
Oho.
Baba, kwa kweli umeniachia kisanga.
Ehe.
Ndugu zangu wamekuwa mzigo mzito.
Ndio.
Unang'oa majani. Mchungaji umemwaga, unasema baba, naenda kusafishia makaburi.
Ndio.
Naenda kufagilia
makaburi.
Sema amen.
Amina.
Kuna kitu hujaelewa.
Yes, Dad.
Kaburi ni madhabahu ya wafu.
Yes. Yes. Ehe.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Kaburi kama kaburi ni madhabahu ya wafu.
Ndio baba. Ndio. Oh yes.
Na sijui ni watu gani waliwapaga watu akili kwamba kaburi waliweka hata nyumbani. Kuna watu wanasema nataka mume wangu asikae mbali na mimi.
Ehe.
Kwa hiyo mke anabaki hapa, kaburi linawekwa pale.
Ehe.
Sitaki mume wangu akae mbali. Sitaki mke wangu akae mbali.
Ndio.
Nataka niwe namuona.
Ehe. Sema baba, funua hapo. Tufunulie akili zetu baba zielewe.
Wangapi wamejenga makaburi nyumbani kwao? Nyumba hii, kaburi hili. Wengine wanayo kwenye fence ndani kabisa, amewekewa na fence. Kaburi liko ndani. Hey. Hello.
Hello.
Siwaambii mkayahamishe. Siwaambii mkafanye nini?
Wakahamishe.
Mkayahamishe. Ila hakikisheni mnavunja hiyo madhabahu.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Naongea na watu.
Oh yes.
Na usirudie Tena.
tena. Asante baba.
Mahali popote palipo na kaburi, ni madhabahu ya wafu.
Yes sir.
Wewe ushawahi kuona mchawi anakuja kuroga madhabahuni?
Hapana.
Akitaka kumroga mtu roho ya mauti, anaenda wapi?
Makaburini.
Kuna watu mshapelekwa sana makaburini huko.
Ndio.
Kwa nini hawakuwapeleka kanisani?
Ehe.
Maana wanakuconnect wewe na madhabahu ya mauti.
Go deeper.
Baba, toka siku hizi mimi naota watu waliokufa. Lazima.
Ndio.
Si ulioga makaburini?
Ndio.
Sasa uunganishwe na walio hai. Wewe uko hai.
Ehe.
Unaungana na watu waliokufa.
Ehe.
Maana yake wewe si marehemu mtarajiwa.
Ndio.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Rudia tena.
Yesu tusaidie.
Rudia tena.
Yesu tusaidie. Amen.
Kwa haya mambo ya mila na desturi ni mambo ya kuyaangalia sana.
Amen.
Huwa tuna tabia ya kukutana sisi kama familia, tunachinja kama ni mbuzi, tunakula kwa pamoja. Kwa nini msiseme safari hii tutakutana tu tutakula miogo? Wala hatuchinji, tutakula tu miogo. Maana yake kuchinja tayari mmetengeneza madhabahu.
Yes.
Hello?
Hello.
Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Mnanielewa vizuri?
Yes sir.
Ukiingia kwenye habari ya kuchinja tu.
Yes dad.
Na kula nyama. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nawafundisha habari ya madhabahu.
Amina.
Namna ya kubomoa madhabahu.
Oh yes.
Uelewe ni madhabahu ipi imekushikilia.
Amen.
Hello.
Hello.
Madhabahu ya uharibifu. Uharibifu wa madhabahu. Uharibifu wa madhabahu. Madhabahu ya shetani inaleta uharibifu. Na huo uharibifu unatenda kazi sawasawa na maagizo ya watu waliokwenda kupeleka malalamiko yako. Kwa kuna watu wanaweza wakatoka wakabeba no. Kuna watu wanaweza kwenda kwenye madhabahu wakabeba picha yako.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Mtu anaweza akaenda kaburini. Maana kaburini ni madhabahu.
Oh yes.
Mtu anaweza akaenda njia panda.
Ndio.
Njia panda ni madhabahu.
Oh yes.
Mtu anaweza akaenda kwenye mti mkubwa.
Yes sir.
Tumesoma kule nyuma.
Ndio.
Zote hizo ni nini?
Madhabahu.
Ni madhabahu.
Yes sir.
Sasa ana jambo anataka kuliagiza kwako.
Ndio.
Haji kukwambia wewe.
Oh yes.
Anakamata picha yako.
Oh yes.
Wewe jana na mdomo wako umemwambia kwamba umepata mchumba.
Ndio. Ehe.
Anafanya kazi TRA.
Ehe.
Na tayari uko tayari kukuoa.
Ehe.
Tena amekuahidi atakununulia na gari.
Ndio.
Yeye ana mchumba dereva bodaboda.
Ehe.
Kwa siku anampa 3,000.
Ndio.
Na ni rafiki yako pika pakua.
Ehe.
Anasema haiwezekani wewe ukafanikiwa ukaniacha utanicheka.
Ndio.
Anakamata picha yako.
Ehe.
Anaenda nayo kwa mganga.
Ndio.
Mganga anamwambia safari hii tunaenda mpaka makaburini. Ukifika makaburini, anakwambia tafuta kaburi la kike.
Yes. Yes.
Ukifika pale, anza kutamka maneno unayoyataka juu ya huyo mtu.
Ndio. Jesus.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Anaanza kusema kama alivyokufa huyu Asha,
Ehe.
ndivyo na huyu rafiki yangu Janeti.
Ehe.
Mambo yake yakafe.
Ehe.
Uchumba wake ukafe.
Ehe.
Ndoa yake ikafe.
Ndio.
Na hiyo gari asinunuliwe.
Ehe.
Kwanza huyu mwanaume amchukie.
Ehe. Come on.
Akimaliza anafukua, anafukia ile picha kama ninavyomfukia hapa, asitoke, asikubaliwe popote.
Ehe. Ndio.
Fya! Aondoka.
Yesu tusaidie.
Anaondoka. Ghafla unaanza kushangaa. Unapiga simu, anakwambia niko busy.
Ndio.
Nitakutafuta. Siku inaisha. Siku ya pili, siku ya tatu.
Yes.
Ukimpigia tayari maneno yanabadilika.
Ehe.
Sasa kwanza wewe ni mchawi sana wewe. Toka nimeanza kukaa na wewe naona sielewi, naota mandoto ya ajabu. Kumbe tayari kuna watu walishatamka maneno kinyume cha wewe kwenye hiyo madhabahu yao.
Ndio. Ndio.
Si kama kuna watu wananielewa.
Yes, Dad.
Unanielewa vizuri?
Oh yes.
Unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Unielewe, Mungu akusaidie.
Amina.
Hapa nakufundisha kitu kingine cha kuwa na siri ya kutunza mambo yako.
Amen.
Mpaka muujiza wako utimie.
Oh yes.
Kuna watu jambo halijatokea, mtaa mzima unajua. Mimi mlikuwa mnanicheka. Nimepata mchumba. Tajuta naolewa. We taila. Wewe una matatizo kwa sababu hujui wanaokuzunguka.
Yes.
Wana madhabahu gani?
Ndio.
Kuna mtu mwingine unasali naye humu humu.
Ehe.
Lakini ukianza kumwambia naona mambo yangu yanaanza kwenda sawa, sema mimi nimekuleta mwenyewe.
Ehe.
Halafu wewe uanze kufanikiwa kabla yangu.
Ehe.
Usipomuona wiki mbili hapa ujue tayari kaenda kuroga.
Oh, Jesus.
Usimwamini kila mtu.
Amina.
Mwamini tu Mungu wa madhabahu.
Amen.
Mwenye masikio.
Nisikie.
Mwenye masikio. Yani mwenzako mimi hapo unavyoniona, yani mwezi huu sijaona kabisa. Nahisi kabisa yani tayari.
Ehe.
Hey. Yakikukuta utanikumbuka. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu inasimamia yale yaliyopelekwa madhabahuni. Sasa inategemea madhabahu inafanya kazi kwako ni ya namna gani.
Ndiyo.
Ikiwa ni ya shetani, basi atakayotekelezwa ni ya huyo kuhani, yani ya huyo shetani.
Yes.
Kwa hiyo inategemea hiyo madhabahu uliyopeleka malalamiko yako ni madhabahu ipi.
Yes.
Na kila madhabahu inajibu. Hakuna madhabahu inayokaa kimya.
Ndio.
Kila madhabahu ina matokeo.
Oh yes.
Na ukiona madhabahu haileti matokeo, kuna mambo mawili.
Yes sir.
Naomba unielewe. Kuna mambo mangapi?
Mawili.
Anayesimamia hiyo madhabahu, alijichagua yeye mwenyewe, hajachaguliwa na kiongozi mkuu wa hiyo madhabahu.
Oh yes. Oh yes.
Narudia tena. Ukiona unaenda kwa mganga na hujaona matokeo ya ushirikina wake, elewa njaa zimempeleka awe mganga, lakini hana uganga
Ndio. wowote.
Na hata huku kwa watumishi huku, kuna watumishi wameangalia upepo.
Ehe.
Wameona watu wana matatizo sana.
Ndio.
Na mimi najua kusema kwa jina la Yesu pepo toka.
Ehe.
Na kuwa mchungaji. Ameamua yeye.
Ndio.
Kuwa
mchungaji.
Hey baba. Koti kubwa na tai. Kwa kuwa watu wanahitaji kuombewa, watakuja ili waombewe.
Oh yes.
Lakini mtu atakuja, atakaa ibadani, ibada ikiisha, kesho tena atakuja, atakaa, ataondoka kesho kutwa tena. Manake hamna nini? Matokeo.
Yes.
Raha ya madhabahu au namna ya ufanyaji kazi wa madhabahu.
Oh yes.
Lazima leo yako iwe tofauti na kesho.
Very, very true.
Kuwe kuna badiliko.
Yes.
Mungu wa hiyo madhabahu alete badiliko.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Na ndio maana unaona watu kila siku wanaongezeka kuja madhabahuni.
Ndio.
Kwa sababu wanaona matokeo, Wanaona mabadiliko.
Matokeo. Yes.
Vile alikuwa jana, sivyo alivyo leo, sivyo atakavyokuwa kesho, sivyo atakavyokuwa kesho kutwa.
Yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Madhabahu inambadilisha.
Powerful.
Hello.
Hello.
Kuna watu mlikuja hapa kama vikongwe vya tulini.
Ni kweli.
Kabisa.
Mezeeka kweli kweli, mechoka. Sura zimepauka. Weka futa alikai hata ungepaka mawese ya kutoka Kigoma. Hayakai kwenye uso. Mapepo yamejaa mpaka kwenye nywele. Ukigusa hapa, ya, ukigusa huko, ya, ukigusa, ya. Lakini kazi ya madhabahu ikaanza kupangua.
Oh, yes.
Pepo moja baada ya jingine.
Ndio.
Ikaanza kupangua.
Oh, yes.
Ikaanza kupangua.
Oh, yes.
Leo mwili wako.
Oh yes.
Hiyo ndiyo madhabahu aliyeithibitisha yeye, aliyetumwa na yeye.
Hallelujah. Yeah. Na yeye. Power, power, power.
Wewe ukiona watu wamekaa kama hivi, kuna majibu wanayapata, kuna matokeo wanayapata.
Kweli. Ndiyo.
Kama hamna matokeo huwezi kuona watu wamekaa hapa wanatulia, wanapoteza muda.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Yes, Daddy.
Unanielewa?
Oh yes.
Kwa hiyo madhabahu ina maana. Kuna waliojipeleka kwenye madhabahu wakajitengenezea madhabahu zao.
Ndiyo.
Sasa mimi nitafanyaje? Tunguli babu kaziacha ndani, uganga kamrisisha mwingine, na aliyerisishwa uganga hautaki. Mimi maisha magumu. We babu si nilikuwa namuona anapofanya.
Ehe.
Watanikoma.
Aha.
Shuka jekundu tandika hapa, jeupe weka huko, jeusi funga kule, shika nyanga weka chacha.
Ndiyo. Ehe.
Zimekubali. Anasema mtajuta.
Ehe.
Anajifungia chumbani wiki hii, anatengeneza tu sauti.
Moja.
Hii. Anasema hii bado haitishi. Hii bado haijatisha hii. Hii yenyewe hii. Yaani ukifika tu pale mkwala nao kupiga.
Eh.
Unaongea na kiti. Unasema ehe, hapa nimefika. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Yesu naye akawatazama watu akasema, si wote wanitao Bwana Bwana ndio watakaoona ufalme wa Mungu.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Kuna wengine wana mabwana zao, sio mimi.
Kweli. Ndio, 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 ndio. Power.
Kuna watu wana mabwana njaa,
Ehe.
lakini watamuunganisha Bwana Mungu hapo hapo. Ndio wale unakuta mtu wiki tu tayari kashabadilisha na sauti. Mimi naitwa mtume na nabii. Una matatizo gani? Bwana amesema. Wewe legeza sauti, si uongee tu kawaida. Unajua hivi leo mimi nikibadilisha sauti simtaniona kituko. Tutasema ehe, sasa baba ameanza kuchochora sasa.
Ehe.
Kwani aliyekwambia pepo alitoki mpaka useme nani? Yaani mimi nikishaona tu mtumishi amekuja kwangu, anaanza na unajua sina ninachokijua na utumishi wako na wangu haviendani.
Ndio. Aha.
Kama unataka tuelewane, sauti unayoongea na mkeo ongea hapa.
Ehe.
Usinitishe. Kwani unitishe? Kwani unitishe? Umekuwa mganga wa kienyeji wewe. Yaani mpaka ungurume kama simba ndio nielewe kwamba wewe mganga. Kuvaa suti na tai ndefu mpaka hapa ndio ikufanye ujulikane wewe ni mchungaji. Sema amen.
Amen.
Mchungaji sio kuvaa suti, maana siku hizi mpaka matapeli wanavaa suti.
Kweli.
Unanielewa vizuri? Mpaka matapeli na wanavaa
Suti.
Kwa uchungaji sio nini?
Suti. Yes.
Usitishwe na wavaa suti.
Ndio.
Usitishwe na wabadilisha sauti.
Ndio.
Nakwambia mapepo yataondoka. Si mnawajua?
Unaombaje hivyo? Unakemea? Unahubirije hivyo? Tutoborea maiki zetu. Sema amina tena.
Amen.